Jambo na karibu nikaweze kukufahamisha yaliyomo kwenye tahariri ya hii leo, ikiwa kwamba tunaongelea kuhusu yale ambayo yalishuhudiwa kwenye matanga hapo jana, ambapo kulitokea masuala ya kulaumiana, upinzani kulaumu serikali, serikali kwa mpasho kumpa upinzani lawama zaidi. Na nitasimulia. Jina langu ni Isaac Leonard. Katika miaka michache iliyopita, serikali ya Rais Ruto imekuwa ikiendesha mikakati ya kisiasa inayochukua sura ya ushindani mkali dhidi ya upinzani. Mbali na kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022 ambazo zilijaa propaganda na shambulizi la moja kwa moja dhidi ya viongozi wa upinzani, sasa kuna mabadiliko ya wazi katika njia zinazotumika kushughulikia maoni na mikutano ya kisiasa. Wakati mwingine serikali imepata mtindo ya kibabe na wahusika wake kutumika kama mbwa wa kukimbia wa serikali, kama ilivyo kwa Kimani Ichungwah ambaye amekuwa mstari wa mbele kushambulia wanasiasa wa upinzani na kuendeleza propaganda za kisiasa zinazolenga kuliweka katika upinzani kilele cha udhaifu na kutovumilia. Kimani Ichungwah na sifa za kumtumikia Rais Ruto kwa kupiga makofi na kuhubiri vitisho kwa upinzani katika juhudi za kuridhisha bosi wake inajidhihirisha wazi pale anaposhambulia viongozi wa Mlima Kenya, akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa mpinzani mkubwa wa Rais Ruto kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Hali hiyo imeshindwa kuwa na mipaka, kwani amekuwa akitumia kila fursa kumshambulia naibu Rais Rigathi Gachagua na wengine wanaotofautiana na serikali. Lakini hivi karibuni ametumbukia kwenye mwelekeo mpya na kuhamia katika kutetea maslahi ya rais na serikali kwa kumshambulia wanasiasa wa upinzani kama vile George Natembeya ambaye amekuwa na msimamo mkali dhidi ya serikali na utawala wa Rais Ruto. Natembeya ni kiongozi ambaye ameonyesha utayari wa kupigania haki na haki za wananchi, akihoji hali mbaya ya usalama na vitendo vya utekaji nyara vinavyoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali za Kenya. Lakini japo kuwa alikuwa akifanya kazi kwa manufaa ya wananchi, amekuwa akipitia kipindi kigumu kwa sababu ya msimamo wake wa wazi. Alipozungumzia hali mbaya ya usalama, alielezea wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa vitendo vya utekaji nyara na kuonyesha kwamba serikali ilikuwa inashindwa kushughulikia hali hiyo kwa ufanisi. Katika mazingira haya, serikali haikukubali kwa urahisi na badala yake ilimshambulia kwa kutumia mbinu za kisiasa zinazohusisha propaganda na shutuma dhidi yake. Kwa mara ya kwanza, Natembeya alijikuta kwenye medani ya kisiasa akichukua hatua ya kupinga serikali hadharani, jambo ambalo liliibua hisia miongoni mwa wananchi na wafuasi wa upinzani. Viongozi wengi wa serikali wamekuwa wakijitahidi kutumia mikutano na majukwaa mbalimbali kuzidi kushambulia Natembeya kwa kumtuhumu kwamba yeye ni sehemu ya upinzani unaojaribu kudhoofisha uongozi wa Rais Ruto. Katika hali hii, Natembeya aliweza kupata uungwaji mkono kutoka kwa wanasiasa wa upinzani na hata baadhi ya wananchi ambao waliona kwamba anahoji inayohusu maslahi ya umma. Hata hivyo, mazingira haya ya kupigana na hoja muhimu yanatoa picha ya kutisha kuhusu hali ya demokrasia katika taifa letu. Ingawa serikali imekuwa ikisisitiza umuhimu wa kutekeleza maoni ya wananchi, mikutano kama ile ya Kimani Ichungwah na wenzake inadhihirisha kwamba serikali inapinga vikali maoni tofauti na badala yake inajikita katika kutumia nguvu na propaganda ili kudhibiti upinzani. Wale wanauliza maswali magumu kuhusu hali ya usalama, utawala bora na demokrasia wanahusishwa na kundi la wahalifu ama wahuni, ikiwa ni mbinu ya kuficha makosa na kudhoofisha hoja zinazoweza kuwafichua viongozi wasio na uwezo wa kukabiliana na changamoto za kisiasa. Hali ya kisiasa nchini Kenya inaonekana kuwa katika njia ya kugubikwa na mgawanyiko, ambapo wale wanauliza maswali muhimu wanapatwa na hasira za serikali badala ya kupata majibu. Wakati rais anatumia vigezo vya kisiasa kutawala, wapinzani wanapaswa kuwa na haki ya kuuliza maswali bila kushambuliwa kwa dhihaka. Hali hii inatoa taswira ya mfumo wa serikali unaoendelea kuonyesha mapungufu Katika maeneo ya demokrasia ambapo sauti za upinzani na maswali ya msingi yanatupiliwa mbali kama kashfa za kisiasa. Kwa hiyo, swali linabaki, je, demokrasia ya Kenya itazidi kuwa ya kweli ikiwa serikali inaendelea kupuuza maswali ya msingi ya wananchi na kutumia propaganda? Je, upinzani utaweza kupambana na mbinu hizi za kisiasa ambazo zimejikita katika shambulizi la moja kwa moja dhidi ya watu wanaohoji, au taifa letu litazidi kuwa shuhuda wa hatua za serikali zinazodhoofisha haki za kisiasa? Ndiyo tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Leonard.